Bwana asifiwe sana wapenzi wa Bwana mahali popote mlipo. Nimerudi tena nafasi ingine hii ili tukaweze kuendelea katika neno la Mungu. Wiki jana naamini Bwana alikubariki mahali popote ulipokuwa, na kabla tujaendelea, nataka nikuulize tuweze kuchukua nafasi ya maombi na tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa mbingu na nchi, ninakutukuza kwa nafasi hii ambaye Mungu umetupa kwa sababu ya neno lako takatifu. Naomba kwamba wakati huu Mungu utupe mafunuo ya kuelewa maandiko matakatifu na kujua mwenendo ya mtu wa Mungu. Maombi haya Mungu naweka mbele zako kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu mpendwa, nataka tutasoma neno la Mungu na kichwa cha mafundisho yetu ya leo ni kuhusu hasira ama anga. Jambo muhimu ambayo tunataka kuangalia katika maandiko matakatifu ni tutasoma Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 26 na 27, alafu kisha nitasoma 31. Na neno la Mungu inasema hivi ya kwamba muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. 27. Wala msimpe ibilisi nafasi. 31 inasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matokeo yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Ndugu yangu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, nataka tuangalie leo kuhusu jambo la kuwa na hasira. The nature of anger. Hasira ni hisia ambayo inawasha mtu na mwisho uchungu ikisitia mtu inaleta madhara. Tutaangalia psychologist mmoja ambaye anaitwa Charles ambaye yeye alichunguza ama alifanya utafiti sana juu ya hasira. Na huyu akasema hasira ama anga inaweza leta shida kwa moyo ya mtu, ukapata blood pressure kwenda juu na kufanya mwili wako kukosa nguvu. Hasira inadhuru ndani ya maisha ya mtu na nje. Inasemekana ya kwamba for every minute you are angry, you lose 60 seconds of happiness in life. Kila wakati unapokuwa na hasira kwa dakika moja, unakosa kufurahi katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo tunataka tutaona leo, inaweza kuwa mafundisho, inaweza kuwa kidogo kwa undani wa neno la Mungu. Leo tunataka kugusia righteous anger ama hasira ya utakatifu. Na itaweza kuwa ya kwamba ni ujumbe hii ambayo labda hujawahi kusikia, lakini leo nataka kuzungumzia hiyo habari. Biblia inasema muwe na hasira, lakini jua lisichwe kama ungali unakasirika. Kila wakati tunapozungumzia hasira, ni vema kujiuliza maswali hayo. Hasira ya utakatifu ni aina gani? Hasira ya dhambi na jinsi ya kusuluhisha ni aina gani? Maandiko matakatifu kama vile nimesoma hapa ni kwamba maandiko matakatifu ya Mungu yatuonyesha wazi mara mingi. Ni vema mtu wa Mungu kujua kuwa Mungu alituumba sisi na ufahamu. Kila mwanadamu Mungu amekupea nafasi ya kuwa na ufahamu, uwezo ya kufikiri na kuamua or you choose. Tena Mungu alituumba sisi na hisia na kuhisi or feelings, yaani mtu anakuwa na hisi ndani yake. Jambo lingine ni kwamba mfano ya haya ni hii. Mungu kwa kuumba mwanadamu aliumba mwanadamu na akaweka ndani yake upendo. Kwa hivyo wakati wote we mtu wa Mungu unapo Ulipozaliwa na wakati ulipotoka ulimwengu kwa tumbo ya mama yako, tayari Mungu alikuwa ameweka upendo ndani ya moyo wako. Jambo la pili, usisahau kwamba Mungu aliumba mwanadamu na hasira. Wakati wote mimi kama navyokuwa namna hii, ninaishi na haya maneno, mambo haya ni ya kuishi nayo. Unaishi na hasira ambaye imetulia kwa mwili wako, imetulia katika mawazo yako. Unaishi na upendo ambaye imetulia katika ndani ya maisha yako. Tena tumezaliwa na Mungu kupitia wazazi wetu tukiwa na hiyo furaha. Wakati wote unapokaa vile unavyokaa, mpendo unaonisikia, ndani yako hata kabla hujasmile, ndani yako kuna furaha. Ndani ya mtu pia kuna amani. Ndani ya mwanadamu hako na haki au loyalty. Sio yote inaamuka na kuchochea mwanadamu. Mara mingi ukiangalia mtu kama amekuwa na furaha nyingi, kwa hivyo kile kitendo ambaye upendo wa moyo wake na furaha ndani yake inaanza kutoka utabasamu nje, lakini haya mambo iko ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo hasira inakuanga kwa mwanadamu, na ndio unapata mara mingi mtu anaweza kasirika ngawaje yeye ni Mkristo. Je, mwana Mkristo kukasirika ni dhambi? Hiyo ndio jambo ambalo tutajiuliza na wewe leo. Jambo lingine ni kwamba mara mingi tungependa kwamba tuweze kutoka katika hiyo hali ya kukuwa nayo masumbuko na hasira katika maisha yetu na chuki. Na mara mingine tena tungependa kuwa na furaha na upendo na amani. Lakini Biblia inasema nini? Kasirika na usitende dhambi. Ndugu yangu mpendwa, kwa nini Paulo, Mungu anatumia Paulo kutuambia mambo ya kukasirika lakini sio kutenda dhambi? Leo nataka wewe uelewe kwamba hasira ya utakatifu ni aina gani? Na nitakupeleka katika maandiko matakatifu, mtu wa Mungu. Uelewe kabisa wakati wote ambaye mtu wa Mungu unapokuwa na hasira, unajua hii ni hasira ya utakatifu au ni hasira ya dhambi. Hasira ya utakatifu ni kwamba mara mingi mama au baba anaweza kasirikia mtoto wake kwa sababu ya kitendo kenye amefanya. Huyu mwenyewe anayekasirika ni Mkristo, ni mhubiri, ni askofu, lakini anakasirika. Lakini kwa nini anakasirika? Na hali kule tunajua hasira sio mapenzi ya Mungu. Ni vema kuelewa kwamba hasira tunaishi naye, tuko naye katika miili zetu. Na ndio mara mingi ikikuswa kitu kichochea wewe, unaanza kuonyesha katika dalili zake. Unaonyesha matunda ya hasira ambayo iko katika ndani ya maisha yako. Biblia inasema kwamba it is continuously angry, it is not a flash or a temper or a certain emotion outburst. It is attitude of the mind. Wakati unapoambiwa wewe kasirika na usitende dhambi, it is the attitude of the mind. Hasira inaanza kuonekana kwa mwanadamu. Mungu kupitia mitume Paulo anasema kasirika, na watu wanauliza, je, hasira ni dhambi? Hiyo ndio jambo ambalo tunajiuliza hata leo. Mtu wa Mungu unaonisikia, unajiuliza kweli hasira ni dhambi? Ndio, inaweza kuwa kwamba hiyo swali inaweza kuwa hivyo. Tunaweza ambiwa kuacha na kujitenga nayo. Kweli ni dhambi, lakini sio lazima ikuwe dhambi. Maana Mungu atende dhambi, na Biblia inasema Mungu alikasirika mara mingi kuliko kutaja mambo ya upendo. Zaburi 7 kifungu cha 11. Neno la Mungu nasema Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu akatapikae kila siku. Mungu akatapikae kila siku. Mungu ni upendo, lakini Mungu kuna baadhi ya mambo yeye hakupendezwa naye. Mungu hakawa na hasira. Yohana mlango wa 3 kifungu cha 36 nasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, Bali ghadhabu ya Mungu imemtiririka katika mbinguni juu ya uasi. Yes, unaona? Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima milele. Asiyemwamini, ghadhabu ya Mungu inakaa juu ya mtu asiyemwamini. Kwa hivyo jambo hili ambayo tunasema righteous anger ama hasira ya utakatifu, Biblia inasema na jua lisichwe na uchungu. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Nehemia mlango wa 5 kifungu cha 6 na 7. Biblia inasema, nami nilikasirika sana niliposikia kilio chao na maneno haya. Mstari wa 7. Ndipo nikafanya shauri na nafsi yangu, nikakombana na wakuu na washeshe, nikamwambia, mwatosha watu riba, kila mtu ndugu yake. Nikakutanisha makutano mkubwa ili kushindana nao. Anger is controlled. Hii ndio hasira ambaye ni ya kujaribu kuzuia. Mtumishi wa Mungu anatuambia kwamba hasira, yeye alikasirika Nehemia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitendo watu walitenda yasiyopendeza Mungu na mwanadamu. Mtumishi wa Mungu akakasirika na akaingilia kati ya mambo haya kutatua maneno yake kwa hasira, lakini pia aliweza kuzuia hasira yake isilete dhambi. Kwa hivyo Biblia inasema kasirika, lakini usitende dhambi. Mtu wa Mungu, unaweza kuwa na hasira kama vile Nehemia alivyokuwa nayo, lakini unaambiwa usitende dhambi. Hasira ikizidi zaidi ya utakatifu ya Mungu, utaanza kufanya yale Mungu hakujafurahia. Na kwa hivyo tunataka tuangalie tena katika masomo yetu sinful anger ama hasira ya dhambi. Kuna mfano mzuri ambao nitakuletea mtu wa Mungu uweze kuelewa. Katika kitabu cha Hesabu 20 kifungu cha kwanza hadi 13, Biblia inasema Musa mtumishi wake Mungu alikuwa na hasira takatifu, lakini kwa kuwa hakuzingatia vile Mungu aliyeelekeza, akaingia hasira ya dhambi. Mungu alimwambia Moses, nyosha fimbo yako katika mwamba huu, wakati wana wa Israeli walikuwa wanalia kwa ajili ya kiu. Mtu wa Mungu, baada ya Mungu kuzungumza na yeye, Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako katika hiyo jiwe. Hakumwambia konga. Kwa hivyo wakati Musa alikuwa amekasirika kwa ajili ya wana wa Israeli kupigia kelele na kwamba Mungu alikuwa amekawia bila kujibu maswali maombi yake mara moja. Na Mungu alipozungumza na Musa, badala angefanya vile Mungu alikusudia, hasira yake ikazidi yale ya utakatifu na akaanza kuingia katika hasira ya dhambi. Kwa hivyo mtu wa Mungu unaonisikia, elewa kwamba hasira iko katika mwanadamu akinyamaza. Wewe wakati unapotulia kama vile unavyotulia, kuna vitu ambaye siko katika ndani ya maisha yetu. Iko furaha, unaweza pata furaha ndani yangu, unaweza pata upendo ndani yangu, unaweza pata hasira ndani yangu, lakini inategemea ni hasira ya kuzuia, kucontrol, au ni hasira ambayo ina control wewe kutenda dhambi. Ndio Biblia Paulo anasema mwambie kanisa, tusijionyeshe kwamba hatukasirikangi, utakuwa na unafiki. Kwa kweli hasira siko, lakini tunaambiwa hasira ambaye tuna control. Hata fanya wewe kama vile Moses alivyofanya hapa. Musa alikonga jiwe kwa hasira na Mungu akakasirikia yeye, akaingia katika dhambi ya hasira. Mtu wa Mungu leo unaonisikia, Musa hakukuwa na self control. Unakiwa na self control utajua jinsi ya kucontrol hasira yako. Mwalimu, wakati unaadhibu mtoto shuleni, baba, unapoadhibu mtoto wako nyumbani, unaadhibu mtoto si kwa hasira ya kuua yeye, ni hasira ya kufundisha yeye kwamba hii sio vema. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, nataka uelewe kwamba si jambo ambaye Ni lazima wewe kupita kiasi. Mwingine anaweza kiasi akaua mtoto yake. Mwingine anaweza pita kiasi akatenda tendo kwa jirani yake kwa njia mbaya. Unaweza kasirika maana mtu amepita katika shamba yako, lakini si kuua yeye. Unamwambia hiyo sio vizuri, hii ni njia, sio njia. Kwa hivyo umekasirika, lakini haujatenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Amen. Neno la Mungu anasema katika kitabu, tutaona maisha mfano mwingine ya Yona. Tunajua Yona, Mungu alimwambia Yona, enda Nineve ukatangaza habari njema na kuambia watu huko watubu dhambi zao. Yona also was a man who was angry. Yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hasira. And righteous. So, at the wickedness of the Nineveh, God forgave them when they repent. Jonah becomes sinful, angry because his desire for destruction was not fulfilled. Unaona Yona? Yona kwa kuenda kuambia watu tubuni dhambi zenu, Mungu anasema atawaangamiza. Mungu kwa sababu ni Mungu wa mwenye huruma, ngawaji ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu ya watu wa Nineve, ilikuwa imekalia juu yao. Kwa hivyo Mungu kwa kukwaka ile hasira yake akamwambia mtumishi wake Yona, ende ukatangaze watu hawa wa Nineve watubu dhambi zao kabla sijaangamiza nchi. Akaenda akahubiri neno la Mungu, kisha watu wakaokoka, watu wakatubu dhambi zao. Kwa ile hali waliepuka ghadhabu ya Mungu. Yona naye hasira ya dhambi ikaingia ndani yake, akasema kwa nini Mungu atafanya vile alikuwa anakusudia? Kwa nini Mungu hakuua hawa? Na kwa sababu Mungu hakuua hawa, Yona akakasirika, akaingia katika dhambi ya hasira, yaani hasira ya dhambi. Ndugu yangu mpendwa, hiyo ndio mfano mzuri inayokusaidia mtu wa Mungu kuelewa kwamba kumbe kuna hasira ya dhambi. Hiyo ndio hasira moja ya dhambi ambayo Yona alifanya. Kama Yona angekuwa anakasirika kwenda huko na Mungu amewasamea watu, yeye angefurahi, angekuwa na ile dhambi yake, hasira yake ya kulete utakatifu ya Mungu. Lakini yeye alikuwa na hasira ya dhambi. Ndugu yangu mpendwa unaonisikia, tutajiuliza leo ni jinsi gani hasira niko nayo katika ndani ya maisha yangu. Mfano mwingine ni kwamba kitabu cha Luka Mtakatifu kifungu cha 15, 29 na 30. Huyu ni mwana mpotevu. Akamjibu baba yake. Kijana huyu aliyekuwa nyumbani alijibu baba yake baada yeye kusamehewa ndugu yake. Baba akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Wana ndugu yake tena. Ndugu yake huyu alitoroka na mali na akaenda nje ya mbali akapoteza mali zake, kisha akarudi nyumbani. Wakati baba alisamea yule aliyetenda dhambi, baba yake alikasirika kweli, hasira ya kijana huyu kuondoka. Lakini wakati kijana huyu alianza kutubu, baba yake akakuwa na ile hasira ambaye alimsamea mtoto yake. Lakini ndugu yake akawa na hasira ya kuleta dhambi ndani ya maisha yake. Akanungunika, akauliza maswali. Ndugu yangu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, wewe wakati wote unapoangalia hasira yako inakupeleka namna gani? Hasira yako wewe uko nayo ni hasira ya kuua? Ni hasira ya kupeleka mtu kotini? Ni hasira ile ambaye inasamea? Kama unaweza kuwa na hasira ya utakatifu, unakasirika lakini usitende dhambi. Finally, wakati Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza kifungu cha 19 na 20 mpaka 21. Haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Mlango wa 20 nasema, kwa maana hasira ya mwanadamu halitendi haki ya Mungu.
Kama vile Yohana alivyofanya, hakutenda mapenzi ya Mungu. Mlango wa 21 nasema, kwa hiyo wekeni mbali uchungu wote na ubaya usitiao, na kupokea kwa upole neno lile linalopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Hasira ina madhara ya mengi. Tumejua kwamba hasira inaweza kudhuru maisha ya mtu kiafya. Hasira zinaweza fanya mtu kuwa na magonjwa mengine ambayo si ya kawaida. Hasira ya dhambi inaweza kuletea uchungu na kisha ukalete madhara katika ndani ya maisha mwingine. Hasira ya dhambi inaweza kusababisha wewe kuachana na mke wako na kisha uka lose the family. Jambo hii inazungumzia hasira. Hasira ya dhambi ni ile unaleta fujo, ni ile unafuruka watu, ni ile ambayo huwezi kukubali watu wakubali kuleta uhusiano yao karibu kwa mazungumzo. Ni hasira gani wewe uko nayo? Biblia imesema kwamba kasirika, lakini usitende dhambi. Kasirikia ubaya kwa mtoto, lakini usipige yeye, usiue yeye. Kasirikia mke wako kama vile unavyokasirikia, lakini usifukuze yeye. Wakati unafukuza yeye, umeingia katika dhambi ya mauti. Kasirikia jirani yako, lakini usipigane na yeye. Ni hasira ya kukataa yale mambo ambayo haifai. For example, kama jirani yako amewacha ng'ombe imekuja katika shamba yako, ama kitu kitendo fulani imetendeka katika ujirani wako, usiwahi kuendea yeye na kupiga yeye. Utakasirika ndio, lakini jua lisichwe kama ungali unakasirika. Nikubali ndugu yangu mpendwa wangu kuelewa kwamba ni vema sisi tuepuke na hasira inayotuletea sisi magonjwa. Wakati huu kuna watu wengi wanameza madawa ya high blood pressure, sio kwa sababu ya kitu kingine. Hasira ilijaa moyo wao, uchungu ikajaa ndani ya maisha yake, akafikiria nifanye kitu kitendo fulani, ika develop high blood pressure. Saa hii wewe unameza dawa, sio kwa sababu ugonjwa ilishuka juu kutoka huko, ni kitu uliokuwa umezaliwa nayo ambaye ni hasira, na ulishindwa kuzuia hasira isitende kitu kibaya. Ndugu yangu, wewe una hasira wa aina gani? Una hasira ya utakatifu ya kubali kusamea mtu, ama una hasira ya kuambia mtu hata ifanyike nini sitasamea wewe? Nataka usikie hadithi hii ninapoenda kumalizia. Mtu alikuwa anaenda safarini na mke wake, ameoa yeye kwa miaka mingi, na utajua hasira ile ambayo ni ya kusamea. Huyu mtu kwa wende na alikuwa anasafiri naye kwa nchi ya ng'ambo wilaya. Kwa katika ile safari yao ya kwenda katika ndege, pilot akasema ya kwamba ladies and gentlemen, inaonekana sasa ndege injini ya ndege moja imekataa kufanya kazi, na inaonekana tunaweza ndege inaweza vunjika at any time. Kama kuna jambo lolote mnaweza fanya, kila mtu anza kutengeneza maisha yako na Mungu. Yule mtu aliyekaa na mke wake akamwambia, honey, akamwambia wacha nikuambie leo, nimefanyia wewe makosa, nimekasirikia wewe mpaka nikaamua nitafute jambo lingine kando ya wewe. Yeye akawa na rafiki yake ambaye alikuwa anakaa na yeye. Tena ule mwanamke, huyu mke yake alikuwa ni rafiki ya ule. Akaanza kufanya uhusiano na yeye. Akamwambia, honey, I'm so sorry. Hata sio hiyo tu, tulikuwa tunapanga kwamba ukirudi katika safari ambayo tunaenda, yeye ametayarisha sumu ambayo atakupea wewe. Kwa hivyo naomba unisamee, kubali unipe nafasi kwa moyo wako, natubu kabla hii machukizo ifanyike. Pia bibi akamwambia, my dear, nataka nikuambie leo, kati ya watoto wanne ile tuko nayo, kwa sababu ni saa ya kuombana msamaha, na kwa sababu tunajua anytime tunapoteza maisha yetu. Akamwambia, my friend, mimi kwa wale watoto watatu sio wako kabisa, it's not your biological children, ni mmoja tu yule unajua, lakini wale wengine ilikuwa ni ya rafiki yako. Akamwambia, lakini pamoja na unakumbuka wakati ambao ulishambuliwa na wakora, Ilikuwa ni mpango yangu kwamba hawa watu wakuue wewe ndio tuweze kuishi na huyo mtu ambaye ni ya watoto watatu. Naomba unisamehe. Akamwambia, hani, mimi nakusamea kabisa. Nimekasirika kweli, lakini nimekubali kusamea wewe. Wakakubaliana hasira ya utakatifu. Wote kila mmoja alisamehewa na huyu pia akasamehewa. Kisha pilot akasema, ladies and gentlemen, safari yetu vile imeanza kuenda hivi, nataka niseme ya kwamba sasa ndege iko vizuri sasa, injini zote zinafanya kazi. So watu wakaanza kushangaa, lakini kilichofanya kitu kizuri sana ni kwamba walikubaliana kuombana msamaha. Ndugu yangu, uwe na hasira lakini usitende dhambi. Uwe na hasira lakini isikuletee madhara katika maisha yako. Una hasira wa namna gani ambao ungehitaji Mungu akusaidie leo? You don't need to lose your happiness because of anger. I want you to make a solution today. Ninapoenda kuombea wewe kwa jina la Bwana. Fanya uamuzi leo katika uli. Kuona ile hasira ambayo umekuwa nayo imekutesa miaka mingi. Hata ukiona watoto unaweza tema mate. Hata ukiangalia jirani unaweza tema mate. Saa hii watu wanakasirika katika nchi ya Kenya kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea. Lakini nataka nikuambie suluhisho, bado Mungu anatusikia. Mungu ni mwingi wa rehema. Ijapokuwa Mungu kwamba ghadhabu yake iko, lakini atatusamea. Mungu atatuweka sisi, atatuletea amani. Tutanyapa tena amani zetu na tutafurahi pamoja na Mungu. Nataka nikuambie leo, ile hasira ambayo imekuletea uchungu inaofanya wewe mtu wa Mungu kusikia kabisa hautaweza, umekuwa na usitao, ile hasira inayozidi kuleta matunda mabaya. Tubu, kumbali Yesu aje ndani ya maisha yako, na utakubali kuishi na maisha ya kuwa na hasira ya control. Wacha Mungu akubariki sana unao mpendo wangu ambao umenisikia. Nataka nikuombee ili Mungu akusaidie mahali popote ulipo. Najua wakati mwingi umekasirika sana. Kweli wewe ni Mkristo lakini hasira ni mingi. Lakini iwe hasira ya kucontrol. Majina yangu mmesikia ni Askofu Philip Rono. Nahubiri na kanisa la United Pentecostal hapa Annex. Karibuni kila Jumapili tutakuwa pale kufundisha neno la Mungu. Na Bwana akubariki sana. Tuombe. Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, namwombea mpendo wangu hule mama na mzee na kijana huyo kwa ajili ya hasira ambayo imesitia maisha yao. Wengi wa Mungu wamefanya kitendo mbaya kwa sababu ya hasira imewapita hawa. Naomba kwamba Mungu, hasira inapokuja, mtumishi wa Mungu huyu anaonisikia asiende zaidi ya mapenzi yako. Ajue jinsi ya kuzuia hasira, ajue jinsi ya kuleta upendo katikati ya hasira na kuelekeza mapenzi yako ndani ya maisha yake. Naombea Mungu kwamba uponyaji utendeke katika hiyo nyumba. Jamii wamefunjika kwa sababu ya hasira. Vijana wameanza kuwa na mambo mengi kwa sababu ya hasira. Bwana, urejesho yako ya upendo ukaweze kuwa katika kila mmoja wetu. Nimeomba kwa imani kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki sana. Mpaka wiki ujao tutakutana tena kwa nafasi nyingine. Asante.